Mtazamaji wa Mtoro TV, tuko hapa msikiti wa Mtambani ambapo ni kipindi hiki cha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutokea msikiti huu wa Mtambani ambapo shughuli rasmi sasa za maulidi zinaanza, na ratiba nikiwa nayo hapa ni ratiba fupi tu, na ufunguzi wetu unaanza na Qur'an tukufu, na mara tu baada ya Qur'an tukufu nitakwambia kile ambacho kinaendelea. Ni kuna siku kukwambia matangazo haya ni ya moja kwa moja sasa kutokea msikiti wa Mtambani. Subscribe Masjid Mtoro uweze kuyapata moja kwa moja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون الذين يبلغون رسالات الله ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Hiyo ilikuwa Qur'ani tukufu ambayo imesomwa kwa ufundi na ustadi wa juu kabisa na ndugu yetu, shekhe wetu, kijana mwenzetu Ustadhi Luqman. Jazakallahu khairal jazaa wa yutawila umraka linastafida mink. Amin, amin. Ratiba ambayo hivi sasa inaendelea, tupate walau maelezo mafupi kuhusiana na shughuli yetu, lakini kama hilo halitoshi tupate na makaribisho, kwa sababu mmoja wa wasemaji alisema al-gharibu al-a'ma walau kana basira, mgeni siku zote huwa mpofu hali ya kuwa anaona. Kuna wenyeji hapa, lakini pia kuna wageni, lakini raha ya wenyeji kukaribishwa, na mwenye kufanya makaribisho hayo ni al-Ustadhi Sheikh Katimba ambaye hivi sasa ndio ambaye atatukaribishia wageni wetu na wenyeji wetu. Karibu sana.
Harrier imeziba gari, Harrier T 476.
Kabla ya shekhe mwenye gari aina ya Harrier TZ yake 476, kuna gari imeiziba, kwa hiyo walau atoke akaiweke vizuri ili mradi yule ambaye wa nyuma apate kutoka. Mwenye gari ya Harrier TZ yake T 476. Wakati hayo yanaendelea, Sheikh Katimba karibu sana kwa ajili ya ukaribisho.
Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa nashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Ndugu zangu Waislamu, hapa ndio msikiti wa Mtambani, msikiti wa harakati, msikiti ambao umefanya mambo mengi ya kheri. Kila anayejiona kwamba ni mgeni ajione ni mwenyeji. Hapa ndio msikiti wa Mtambani. Karibuni, karibuni, tuendelee na ibada zilizokusudiwa leo, ibada ya Maulid ya kumkumbuka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mazazi yake. Lakini naomba katika hilo tubadilike ndugu zangu, isiwe kukumbuka fikra ziko kwenye ubwabwa tu, ubwabwa mbwabwaja huu. Hatuangalii huyu bwana mkubwa salawatullahi wasalamuhu alaihi alivyoinuliwa na Mwenyezi Mungu, maana yake na umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam umefanya nini? Umeinuliwa. Sisi ndio wa kwanza kuingia peponi. Jamani, tutaingia hivi hivi tu peponi bila kuwa kama yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni lazima kama tunampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumfate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa matendo yake, kwa ibada zake, kwa tabia zake, jinsi alivyoishi. Sio ukisikia maulidi ndio siku ya kuwa smart, ndio siku ya kuonyesha kwamba wewe ni Muislamu. Tutakuwa hatumfati Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuhakikishe kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali kutwa mara 5, na sisi tuswali mara 5. Kama alikuwa hasemi uongo, tusiseme uongo. Almuradi tuhakikishe kwamba hatua kwa hatua sisi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika makaribisho vile vile nimeambiwa na wenzangu hivi sasa hivi Gongo la Mboto kuna habari kubwa huko kutokana na dhulma nyingi zinazofanyika katika nchi hii. Hakuna kitu Mwenyezi Mungu anachochukia kama dhulma. Ndugu zetu sasa hivi wako ndani mamia kwa mamia, almost zaidi ya miaka 8. Alhamdulillah, uamsho wametoka, na tumemwona Sheikh Farid alivyotusomea hutuba ile, lakini kakaa ndani miaka 9. Leo tuna watu ambao wako ndani miaka 8. Jamani, hata kama wamekosa kweli wa ushahidi bado hiyo sio dhulma? Ni dhulma au sio dhulma? Ni dhulma au sio dhulma? Tunamwomba Mwenyezi Mungu kama mwenyewe alivyoahidi kwamba mwenye kudhulumiwa hawezi hata siku moja akafeli. Tumemlilia Mwenyezi Mungu, tumesoma kunuti, lakini bado tunaendelea na dua. Lakini wasidhani kwamba kukaa kwetu kimya ni ujinga au ni uoga. Si uoga. Tunamlilia Mwenyezi Mungu na inshallah biidhnillahi watatoka. Nikisema hivyo nina maana Butimba kuna watu zaidi ya 56. Hapa Ukonga ambapo walitoka kina Sheikh Mselem walikuwa 220, waliotoka ni 36, wamebaki wangapi? Tanga kama tunavyojua watu wako ndani, Arusha watu wako ndani. Kwa hiyo Tunaendelea kuiomba serikali ifanye uadilifu. Hatusemi iwapendelei, tunasema ifanye uadilifu. Kama kuna mkosa, basi haya makosa yake yawekwe hadharani na mahakama, tujue kwamba kakosa, lakini sio kumfunga ndani miaka 8 wakati mpaka sasa hivi wanasema kwamba ushahidi bado. Ndugu zangu Waislamu, muda tulionao uko limited. Kikubwa kinachotakiwa tukae, tusome maulid, tusikilize mawaidha, tumuombe Mwenyezi Mungu Allah atujalie Subhanahu wa Ta'ala maisha yetu yawe ya kheri duniani na akhira, na at the end of the day tukakutane na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Jannatu Firdaus. Wama tawfiqi illa billah wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ilikuwa mazungumzo mafupi kwa ajili ya kuwakaribisha wenyeji, lakini alal aqali na wageni wetu ambao waliohudhuria. Lakini ni kujuzi ya kwamba tupo live kupitia Mtoro Online TV, tupo live mubasharatan. Kwa hiyo hata kama una nduguyo yupo nyumbani, unaweza kumwambia hilo na yeye apate zile sifa za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu wote kwa pamoja sasa tumswalie Mtume Muhammad kwa sauti ya juu kidogo, kwa sababu mtu mmoja alisema innal muhibba lima yuhibbu muti'u, hakika ya mpenzi kwa kile mwenye kukipenda huwa anatii. Sisi tumetii, tumemaliza kuswali, tupo hapa kwa ajili ya mapenzi ya Mtume. Wote kwa pamoja tumswalie Mtume Muhammad kwa sauti ya juu, tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib, na kufanya hivyo tumemkaribisha ndugu yetu Said Musa Huraila kwa ajili ya salatu ala nabi. Lazima tuwe tuna ile afya, lazima tuwe tuna ile upenzi, lakini pia lazima tupende kama alivyosema Sheikh Kaitimba, tusipende kwa ajili ya mambo mengine. Lazima tumpende kweli Mtume, lakini mengine yawe yanafata. Salatu ala nabi kwa sasa. Baada ya hapo tutaeleza kitu gani kinachoendelea. Karibuni ndugu zangu.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
اللهم
اللهم صل على محمد يا ربي
على محمد صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
Allah tumwamkaramu wameshadhihiri nuru ya dhilamu khair albashari.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
Allah vilitoa maji vidole vya Bwana kama mifereji sahaba wakanywa.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
Allah iwe nusura ila kumwegama Mtume Bashira siku ya Kiyama.
اللهم صل على محمد
Ya Rabbi
صل عليه وسلم.
Allah kamwona Mola pasina pazia, macho hakulala kimwangalia.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
Allah law wasala منهم ملائكة تسوى.
اللهم صل على محمد
يا ربي
صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
ودنا ظهره محمد والكفر أبطله، صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم.
اللهم صل على محمد
محمد
يا ربي صل عليه وسلم.
وسلم.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
صلى الله على محمد وعلى أصحابه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد
على محمد يا ربي
صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
محمد
صلى الله على محمد.
صلى الله عليه وسلم.
Baada ya salatu ala nabi hiyo ambayo ikiongozwa na ndugu zetu kutokea Huraila Classic, Said Musa Huraila na Umar Joka. Lakini kama nilivyokwisha sema, Masjid Mtoro Online TV wapo mubasharatan, ikimaanisha ya kwamba moja kwa moja ukiingia YouTube utasubscribe, lakini utakuwa unaona kile ambacho kinachoendelea. Kama ilivyo ada, tupo katika kumbukumbu za kuzaliwa kipenzi chetu al-muhtaram habibina mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kukumbuka yale ambayo aliyokuwa akiyafanya, lakini baada ya kukumbuka siku ya mfanano ama mwezi wa mfanano wa kuzaliwa kwake, kipi tunajifundisha kutoka kwake? Kipi tunapata darsa leo, tunapata somo kutoka kwake mtukufu wa daraja? Lakini faida ipi ambayo pia tunaipata kutoka kwake kiongozi wetu huyu? Muda huu tutulie sana, kwa sababu ni muda ambao walau tupate mafundisho, tupate darsa ambayo kiongozi wetu mtume wetu alitufundisha na alikuwa akipita katika hayo mafundisho. Na mzungumzaji wa hayo yote hivi sasa ni Sheikh Suleiman Qasim. Utulivu uwe mwingi, tupate sasa walau kumbukumbu ya kwenda na sisi kujifundisha na sisi kuwa watu ambao tunaweza kufikisha baada ya kutoka kwake kuyasikia haya ambayo atakuja kuyazungumza. Tunaomba utulivu uzidi maradufu, tupate kusikiliza kile ambacho anakuja kuzungumza Sheikh Suleiman Qasim kwa ajili ya darsa, lakini kwa ajili ya kumjua zaidi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu sana Sheikh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, watukufu mliohudhuria hadhara hii tukufu, Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi chake mtukufu wa daraja, rehma kwa ulimwengu wote Muhammad, na kuwatakia hizo ziada na rehma ziwaenee watu wa familia yake na masahaba zake wote na kila mwenye kushikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ama katika machache nitakayofikisha leo biidhnillah ni ile aya ambayo tumekumbushwa katika hutuba na khatibu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, ikiwa ni ibara anayoizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuambia waumini, kuambia Waislamu wote, Bismillahir Rahmanir Rahim, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un yuhibbukum Allah, ikiwa nyinyi kweli mnampenda Mtume. Hii ina maana kwamba maswahaba walimtamkia ama walitoa ishara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba wao wanampenda sana Allah subhanahu wa ta'ala na wanampenda Mtume. Ndiyo kusema tunaambiwa sisi tuliopo hapa kwamba sisi tuko hapa kwa mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunampenda Mtume kwa sababu Allah ndiye kamfanya mtukufu wa daraja na rehma kwa walimwengu wote, kwa maana ya kwamba tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala na tunampenda Mtume. Sasa anatuambia Allah kama haya kweli yanatoka moyoni, hayo mapenzi sio maigizo maigizo, wala sio kwamba tunasema tu hivyo kwa sababu vyeo vyetu tulivyo navyo ndio vinatulazimu tuseme hivyo. Kama ni kweli, fattabi'uni, nifuateni mimi Mtume, yuhibbukum Allah, Allah atakupendeni. Na kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni habari nyingine. Tuishi tu hivi, kila mmoja akipupia nafasi hiyo. Yani Allah anasema akikupenda akatangazia kwamba kwanza atawatangazia malaika wote na viumbe wote kwamba mimi nampenda fulani. Kwa hiyo watu wote watajua kwamba huyu kweli anapendwa na Allah. Nadhani sisi hizo daraja wengi zetu bado. Allah anasema akikupenda atawatangazia watu kwamba anakupenda na watu wote watajua wewe kweli unapendwa na Allah. Lakini yeyote atakayetangaza vita na wewe ametangaza vita na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukimtaka msaada anakusaidia, ukimtaka kinga anakukinga. Lakini mikono yako inakuwa ni mikono ya Allah. Hapa ufafanuzi wake mkubwa, si wakati wake. Miguu yako inakuwa ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah anatuambia kwa kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sisi tunataka tufike daraja hiyo ya mpaka Allah akawatangazia viumbe wake kwamba anakupenda wewe, basi tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika amekuwa kwenu nyinyi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema cha kufuata.
Sasa moja katika mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuiga ni lile alilolisema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Tauba sura ya 9 aya ya 128. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amekuijieni mtume anayetokana na nafsi zenu. Kwa tafsiri nyingi za aya hii, moja ya tafsiri ni kwamba amekuijieni mtume sallallahu alaihi wasallama binadamu kama nyinyi, anasikia njaa kama mnavyosikia njaa, anapata huzuni kama mnavyopata huzuni. Ndipo alipofiwa na mwanae Ibrahim, yakamtoka machozi. Mmoja katika maswahaba akashangaa, asema, ya Rasulullah, kumbe na wewe kuna wakati unalia. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa, unajua tena kama baba mwenye nyumba sio wa kulialia. Wazee wetu ndio wamekuwa siku hizi tu ndio vijana mpaka wana act kwenye bongo movie. Yaani baba mzima anakuwa kulialia, anasuka nywele, hajulikani hata baba nani, anasuka nywele, anavaa hereni. Sasa wazee wetu kumuona baba yako anatoa chozi, we mwenyewe siku hiyo utashtuka sana, yani kuna jambo kubwa, maana hawatoi chozi hata kwenye msiba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa na mwanae, katoka machozi. Sahaba anamuuliza, ya Rasulullah, kumbe nawe unalia? Akasema, akamjibu, mimi ni mwanadamu kama mlivyo nyinyi. Kwa hiyo kakuijieni mtume kutokana na nafsi zenu, ni mwanadamu kama nyinyi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum, ni jambo zito kwake, linampa dhiki kubwa na tabu pale anapoyaona ama kuyasikia yale yanayokutaabisheni nyinyi. Kiasi wakati wakiwa Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala na mkewe Bi Khadija, Allah muye radhi, akawa anahisi Mtume anapapatika papatika, akajua Mtume hajasinzia, ana tabu, kuna jambo linamshughulisha. Anamuuliza, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mbona hupati usingizi? Mbona husinzii? Kipi kinakupa tabu? Anamwambia, mke wangu, nimepita sehemu fulani katika wale madhaifu waliosilimu, yuko anateswa. Nimepita sehemu fulani amefungwa. Nimepita sehemu fulani amefukuzwa. Yale yanayowatokea Waislamu Mtume yalikuwa yanamsumbua mpaka anakosa usingizi. Harisun alaikum, tena anapupa sana kwa hayo yanayokupeni tabu, anataka tabu hiyo ikutokeni. Ama kama mnapotea, anapupa nyinyi muongoke. Bilmu'minin raufun rahim, na kwa waumini yeye ni mpole mwenye huruma. Ndugu zangu katika imani, wale tunaosimama nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tunatangaza twampenda Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika mambo ya kumfuata ni sisi kukosa usingizi, kupapatika mpaka wake zetu, ndugu zetu watuulize kwa nini hupati usingizi, nasi tuwajibu tunapata tabu. Waislamu Tanzania Kila mkoa wamejaa magerezani kwa miaka nenda rudi, wengine wamefia magerezani, wengine wakiwa gerezani wamefiwa na wake zao, wamefiwa na watoto wao. Kuna wazazi wamekufa kwa tabu na kihoro kwa sababu vijana wao wako magerezani, mashehe wapo magerezani, walimu wa madrasa wapo magerezani. Haya yatunyime usingizi, yatupe tabu na tufanye pupa kwa kila tunaloliweza watoke katika tabu hiyo. Sallu ala nabi. Kwa kufanya hivi tutakuwa tunaadhimisha mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, na katika historia ya nchi hii, hafla kama hizi pia zilitumika kuzungumza mambo yanayowakabili Waislamu. Haikuishia tu ni furaha, wakamswalia Mtume wakaishia hapo. Moja katika maulid iliyofanyika miaka ile ya kupigania uhuru, ilikuwa ni katika maulidi hiyo amealikwa Mwalimu Nyerere. Shughuli zile za maulidi zilikuwa shughuli pia za kutafuta uhuru. Na kama unavyojua, kama alivyosema mwenyewe Mwalimu Nyerere wakati anaaga mwaka 85 kwamba wakati wa kupigania uhuru, ile timu kuu ya kupigania uhuru ilikuwa ya Waislamu tupu. Wakristo walikuwa wawili tu, Nyerere na John Rupia. Sasa kwa nini ilikuwa ya Waislamu watupu? Kwa sababu katika nchi hii waliokuwa wakipata tabu ya ukoloni walikuwa Waislamu, kwa sababu mkoloni alikuwa Mkristo. Kwa hiyo Wakristo, mkoloni alikuwa ndio mwenye dini, ndio aliyowaletea, ndio anayewafundisha. Kwa hiyo alikuwa anawapendelea. Kwa hiyo Waislamu ndio walikuwa wanapata dhiki. Kwa hiyo hata katika shughuli zao za maulidi, ajenda ya kupata uhuru, Waislamu waondokane na dhiki, ilikuwa ni katika ajenda hizo. Na kwa vile Nyerere yumo kwenye timu ya kupigania uhuru, wakamwalika na wakoloni wakamfuata, wakamzengea pale, wakina Bititi Muhammad, wakafanya mambo, wakamvisha nani hijabu, akatokea mlango wa nyuma, askari wa kikoloni wanafika pale, wanatafuta, hayupo mwalimu, wanapishana naye tu hivyo, amevaa zake nani hijabu. Yale mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akidhikika na hali za Waislamu, Waislamu walidhikika, na hata katika shughuli kama hizo walitumia. Pia Kigoma, katika maulidi moja Kigoma, alisimama mwanamke akawa akiwa amevaa kanzu tena hapa tena pabaya, wakasema hijabu yako vaa, hizi hizi kanzu tulizovaa sisi kwanza sasa wanaume tutamtoa mkoloni. Kwa hiyo hata vikao hivi vya maulidi vilishughulika sana kutafuta uhuru. Nasi katika kuadhimisha mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima tushughulishwe na hali za Waislamu. Na ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah aliposema harisun alaikum, anapupa kwa haya anakupeni tabu. Aghlabu hatua nyingi alizochukua sisi hatujafanya, na zile ambazo tunazozifanya bado tunazifanya kwa kiwango cha chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Maka akiwa anasali katika Kaaba, Wakaja makafiri wakiongozwa na Abu Jahali. Kuna ngamia alikuwa amechinjwa, wakachukua zile takataka za matumbo ya ngamia yule, kinyesi, damu na uchafu wote ule, wakachukua akiwa amesujudu wakamwagia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na sala. Kisha ilipofika kwenye kuomba dua, akaomba dua, anamshtakia Allah, anawataja wote wale walioshiriki tukio lile kwa majina yao. Na sisi ifike mahala wale ambao dhahiri shahiri wanafanya dhuluma hii tumshtakie Allah kwa kuwataja majina yao, na tuendelee hivyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala akajibu dua ile. Wale wote aliowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua ile, wote waliangamia katika Badr. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuna maswahaba walikamatwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta kunuti, na katika kunuti akawa anawataja majina wale maswahaba, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, mnusuru fulani, mnusuru fulani, mnusuru fulani kwenye swala. Na sisi tuseme ya Rabbi, shekhe wetu fulani, mwalimu wetu fulani, ustadhi fulani, ndugu yetu fulani yuko miaka 8 gerezani, serikali inasema haijapata ushahidi, ya Rabbi mnusuru. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pia walipouawa wale maswahaba, walikuja watu kusilimu, kisha wakaomba, yani upeleke maombi rasmi, jamani, tunaomba kwenye huu msikiti wenu pia mwe mnaita kunuti, Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru. Yani sio wao kwamba hata waende kuzungumza na kiongozi au nini, walete dua tu moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hilo nalo linawezekana. Lakini pia hawa ni viongozi wetu, sisi ni raia halali. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Maka pale anateswa, akamwambia wa anta hillum bihadha albalad, na wewe ni raia halali wa huu mji, una uhalali wa kufanya ibada kwenye hiyo Kaaba, una uhalali wa kutangaza dini. Sisi ni raia halali kwa vigezo vyote unavyovijua wewe vya kuwa halali katika nchi hii. Basi hawa viongozi wetu tuambie watu kila walipo sehemu, wamwambie, waende kwa mbunge wamwambie kuna hawa ndugu zetu wapo magerezani, miaka nenda rudi, tunaomba haki itendeke. Na tena basi sio wasubiri ati mbunge akiwa Muislamu. Wakati mwingine akiwa Muislamu ukimwendea kama Muislamu ndio kuna matatizo zaidi. Kuna wakati ilitokea wanafunzi Waislamu kwenye msikiti wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanasumbuliwa sana. Kuna tukio lilitokea, wakaandika makala fulani. Basi hiyo makala serikali ikawa inapeleka polisi, wakawa wanaingia mpaka msikitini na mabuti, wanawakamata wanafunzi, mpaka wanafunzi wakawa wanaogopa kwenda msikitini. Basi lile jambo likaendelea kwa muda mrefu, mpaka baadhi ya viongozi wahadhiri pale Waislamu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ile hali ikawakera, wakachukuana watatu wakasema twende kwa waziri wa mambo ya ndani. Waziri wa mambo ya ndani alikuwa Muislamu na ameteuliwa, lakini bado ofisi yake haijawa vizuri, yuko hotelini. Kwa hiyo akamfuata hotelini kule. Wameenda, mmoja katika mashehe pale akasema mimi ndo nitazungumza tukifika.
Basi wameenda wamefika, wawili miongoni mwao pale walipofika tu wamegonga, ametoka, wakamtolea salamu, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Afu ile salamu hakuitikia waziri. Yule shekhe kiongozi wa msafara yeye hakutoa salamu, yeye moja kwa moja akamwambia waziri, serikali imedhamiria kuwatesa Waislamu. Waziri anashangaa, vipi? Mbona askari wenu kila siku wanakuja msikitini, tena wakati mwingine wanaingia na viatu wanawakamata wanafunzi? Hii serikali ndicho ilichoamua kuwatendea Waislamu. Sasa tunakwambia waziri, endeleeni, tutamshtakia Allah, lakini na sisi wenyewe tutajua nini la kufanya. Twendeni. Sasa wale viongozi wenzake wahadhiri wale wakamwambia, wewe ndio umefanya nini sasa? Unamwambia hivyo waziri? Basi yule shekhe akawa anacheka tu, nakwambia hili jambo limeisha. Limeisha vipi? Kwanza umetudhalilisha watu na heshima zetu na elimu zetu. Baada ya kufika tuongee pale kistaarabu, wewe umefika pale unamtolea maneno hayo waziri. Kusema jamani, hivi nakwambieni hili jambo limeisha. Likiisha, baada ya kuisha jambo hili, mje mniulize tena kwa nini nilifanya vile. Kweli kumekucha hivi, hakuna askari aliyetia mguu msikitini. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, watu wanafunzi wakaanza kurudi msikitini, amani. Kamwambia baadaye, anaambia mnasemaje mashehe? Anasema hii hekima tatu ielewi. Akamwambia sasa ngoja nikwambieni, nyinyi ndio mlitaka kuharibu. Nyinyi mlitaka mfike pale mseme assalamu alaikum, yani wasikize kama Waislamu. Yule ni waziri wa mambo ya ndani wa serikali ya Tanzania, na nyinyi ni raia wa Tanzania. Alitakiwa akusikilizeni kama raia wa Tanzania. Na mlipoenda kama Uislamu, mnajua kwa nini hakukuitikieni salamu yenu? Waziri yuko pale, amewekewa nani mic pale zinanasa kila anachoongea. Kwa hiyo mlitaka wale wamsikie kwamba yuko anakusikilizeni kama Waislamu. Sema ala, hii ndio hekima yake. Hawa ukienda kuzungumza nao, zungumza kama raia wa Tanzania. Kwa hiyo kama unavyoenda, awe mbunge ni Muislamu awe ni Mkristo, watu waende wamwambie, waende kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya, waende kwa mkuu wa RPC, waende bungeni, watu waende kwa, kuna taasisi baadhi, kuna taasisi za Kiislamu zimo kwenye kamati ya usalama za wilaya, kamati ya usalama ya mkoa. Unaenda kwenye taasisi hiyo, mnafikisha kwamba watende haki, kwa sababu wapo kwenye baraza la usalama. Ndugu zangu katika imani, kama tutayafanya haya, ndio kweli basi sisi tunaguswa na hali za Waislamu wenzetu. Na Mtume SAW amesema Waislamu waumini udugu wao wanavyohurumiana na kupendana ni kama mwili mmoja, kikipata kiungo kimoja tabu, mwili wote unalia. Kwa nini? Kwa maumivu. Tuonyeshe kwamba tunalia kwa maumivu sote, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ujumbe wangu mimi katika mambo ya kuonyesha mapenzi kwa Mtume, mapenzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kutekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyasema katika Tauba sura ya 9 aya 28 kwamba laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amekuijieni mtume anayetokamana na nafsi zenu, yuko kama nyinyi ama ametokana katika uzao wenu, katika jamii yenu. Azizu alayhi ma anintum, yanampa tabu kwake na mazito kwake yale yote yanayokupeni tabu nyinyi. Harisun alaikum, anapupa sana muondokane na tabu hizo na upotefu huo. Bilmu'minina raufu rahim, na kwa waumini hakika yeye ni mpole na mwenye huruma. Wa ila huna wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yalikuwa maneno mazuri kabisa ambayo kama tulivyokwisha sema huwezi ukayapata sehemu nyingine yoyote isipokuwa hapa leo Mtambani, Masjid Mtambani. Mambo mazuri kabisa, lakini yanaingia katika zile daqaiqul akhbar, zile habari ambazo nyeti sana. Umesikia historia, lakini umemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiyafanya yale ambayo yanapokuwa yakimfikia. Ni sio mwenye kusummarize kwa maneno ya shekhe, kwa sababu sina uwezo wa kuvaa viatu hivi. Ndio mtu mmoja akasema, idha katharat duyuk fasadat al-layl, vijogoo vinapozidi usiku basi usiku huharibika. Na mimi tena nisijifanye shekhe naanza kuchambua hivi, yatoshe yale shekhe ambayo aliyoyasema na tuyafanye kazi kwa pamoja. Lakini kumbuka ya kwamba bado wazungumzaji wapo na tutaendelea kumsoma na kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusichoke, tuwe hadhir na tuwe wenye kufikisha pale ambapo tutakapokuwa wenye kutoka, tutakapoelekea majumbani, maofisini, lazima upate katika zile fawaid. Lakini hivi sasa tupate walau nashid ambaye tuko naye Said Musa Huraila, yeye ambaye atatuongozea hilo. Lakini baada ya nashid tutaendelea tena kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu leo tupo katika siku ya kumbukumbu ya kumkumbuka yeye. Lazima tumsome, tumfahamu na tumuelewe. Baada ya nashid, al-Ustadh al-Sheikh Shuyukh Ibrahim Ghulam, yeye ndiye ambaye atachukua mukabbaru sauti kwa ajili ya kutufundisha malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sasa tupate nashid kutoka kwa Said Musa Huraila.
Tumtukuze Rasuli mwezi Rabiul Awwali, aliyozaa Jamili, mkombozi wa dunia, aliyozaa Jamili, mkombozi wa dunia. Tumtukuze Rasuli mwezi Rabiul Awwali, aliyozaa Jamili, mkombozi wa dunia, aliyozaa Jamili, mkombozi wa dunia. Ulitanda ujahili, totoroki za kamili, ulitanda ujahili, totoroki za kamili, dhulumana ujahili, kote alitawalia, dhulumana ujahili, kote alitawalia. Mnyonge hana kauli, mwanamke yudhalili, mnyonge hana kauli, mwanamke yudhalili, kifukiwa kikatili, kitoto kualia, kifukiwa kikatili, kitoto kualia.
Dini ilitupwa mbali ya kumwabudu Jalali, dini ilitupwa mbali ya kumwabudu Jalali, haramu kuwa halali, mapisi yasimulia, haramu kuwa halali, mapisi yasimulia, tumtukuze Rasuli mwezi Rabiul Awwali, aliyozaa Jamili, mkombozi wa dunia. Karri المحامد خير المرسلين، كرر المحامد خير المرسلين، على سمع المحبين، وشرح لي فضائله، وكلما قررت تحلو لسامعنا، وكلما قرر
Mtume kazawayo mwana yatima aliyefelewa na baba na mama, aliyemlea ni Mama Halima. Mungu amjaze majazo mema, aliyemlea ni Mama Halima. Mungu amjaze majazo.
إذا الإيمان ضاع فلا أمان، إذا الإيمان ضاع فلا أمان، ولا دنيا ولا دنيا لمن لم يحيي دين فضاع،
ولا دنيا لمن لم يحيي دين ولا دنيا.
صلى الله على محمد.
Baada ya nashidi hiyo nzuri kabisa, itoshe kuwa nafasi adhimu ya kumkaribisha Sheikh Ibrahim Ghulam. Nashidi hiyo itoshe kuwa kumkaribisha Sheikh Ibrahim Ghulam ambaye hivi sasa mwenye kuchukua membari, ambaye naambiwa hapa lazima uanze na doktori. Huyu ni daktari ama Dr. Ibrahim Ghulam. Kwa nini tunasema ni dokta? Yasikilize haya maneno, itatosha kujua ama kupata jibu la swali hili ambalo wewe utakuwa unajiuliza. Ahlan wa sahlan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. بعد، ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni anze kabisa kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuneemesha neema nyingi sana, na katika neema hizo kubwa kabisa ni kuletewa huyu kipenzi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni neema kubwa, na kila alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallama ni neema. Lakini vile vile waandaaji wa hafla hii tuwashukuru kwa kuona kwamba kuna maandalizi haya, lakini tugusie kidogo kumzungumzia huyu bwana ambaye katika kutoa tu maelezo na wala sikujifakharisha, alifika mahala akalazimika aseme kwamba ana sayyidu waladi Adam wala fakhar, kwamba mimi ndiye bwana wa watoto wa Adam. Na kusema hilo si kwa sababu ya kujifakharisha, ni kuelezea tu ile nafasi yake. Sallallahu alaihi wasallama alikuwa na tawadhu ya hali ya juu kupindukia. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye vikao pale kinapoishia ndipo anapokaa, na ilikuwa ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni rais wa dola, lakini unapomkuta pamoja na masahaba zake, kama kuwa humjui kabla ya hapo, huwezi kumjua ni yupi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi nimesimama hapa kuzungumza, na kwa kweli mdomo wa kumzungumza ifasavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam sina mdomo wa kumzungumza ipasavyo sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa tudondoe kidogo kwenye maeneo, kwa sababu tunasema maulidi huwa tunamsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au tunaelezea sifa zake. Sasa tulikuwa tunamsifu tu, faida yake itakuwa ni ndogo, lakini tuelezee faida zake ili zile faida kutoka kwake na sisi tujitahidi kujipamba nazo. Tujitahidi kujipamba nazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, tuelewe kwanza jambo la kwanza, yeye ni nabii na ni rasul. Sallallahu alaihi wasallam ni nabii na ni rasul. Katika kuzungumzia utofauti wa nabii na rasul, wanazuoni wanazungumza mengi, lakini khulasa ya kauli ni kwamba ili uwe rasuli lazima uwe nabii, lakini unaweza kuwa nabii bila kuwa nini? Rasul. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khatamu al-anbiya wal mursalin, ndio wa mwisho sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo hii kuna wakati unaweza ukasoma kwenye vyombo vya habari, ukasoma kwenye magazeti yanaandika, ukaambiwa kwamba manabii wamekufa, walikuwa na wanaogelea ndani, wanabatizwa, sio wanafanya nini. Haya ni maneno, ni maneno, ni maneno. Lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna tena nini? Nabii. Hakuna tena nabii. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam nabii ni rasul. Lakini si tu kwamba ni nabii ni rasuli, ndio maana nikasema kwamba kinywa cha kumzungumzia hakipo kwangu mimi kumzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika hao rusul ni wateule wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Lakini katika hao rusul idadi yao halisia haifahamiki. Wametaja, zimekuja baadhi ya riwaya zikitaja, lakini riwaya zote zina udhaifu, hatuwezi kutegemea idadi hizo. Sasa lakini hao rusul wote, wabora wa hao rusul Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba wote ni wateule, lakini amewafadhilisha baadhi kuliko wengine. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Pamoja na kwamba wote ni rusul, lakini wako ambao wamefanya nini? Amewatukuza kuliko wengine, pamoja na kwamba wote ni rusul. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia anzilu nasa manazila, waeke watu kwenye hadhi zao, watu waeke katika nini? Hadhi zao. Sasa tunapokuja kuzungumzia rusul, wanatuambia kwamba walio bora zaidi ni wale ulul azmi minar rusul, ulul azmi minar rusul ambao ni watano: Sayyidina Nuh, Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Musa, Sayyidina Isa, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa ndio ulul azmi, ndio rusul bora zaidi, ndio rusul bora zaidi. Lakini katika hawa bora zaidi watano, mbora wao ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasema kwamba mdomo wa kinywa cha kumzungumza inavyostahiki ni jambo ambalo halifanyi nini, sina uwezo nalo, sina uwezo nalo wa kumzungumzia nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tadokoa tu baadhi ya sifa zake ili na sisi tujipambe na hizo sifa. Na uteuzi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumesema kwamba tuzungumzie kidogo sifa zake. Uteuzi wake umekuja kwenye chimbuko la sifa. Chimbuko la nini? La sifa. Sifa gani? Sifa za akhlaq. Sifa za nini? Za akhlaq. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomsifia mtume wake sallallahu alaihi wasallama alimwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, bila shaka wewe Muhammad upo juu ya tabia tukufu sallallahu alaihi wasallam. Tabia za mtume sallallahu alaihi wasallam ni tabia tukufu, ni tabia ambazo hazilingani na tabia ziko ala khuluqin adhim, ni za juu zaidi. Hakuna mtu ambaye atakuwa na akhlaq za kumfikia nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili linatokana na uteuzi wenyewe haukuwa hivi hivi, ni uteuzi ambao ulifanywa na Rabbul Alamin. Sahaba mtukufu Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anatusimulia namna uteuzi ulivyokuwa. Kuna uteuzi unafanywa katika zama zetu, uteuzi mama anafanya uteuzi mwingi tu, kila baada ya muda unasikia ni uteuzi. Bila shaka hateui tu, kuna vigezo anafanya nini, anavizingatia. Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomteua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna vigezo alivyovizingatia. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahabi jalil, Abdullah ibn Mas'ud mmoja wa watu ambao waliipokea Qur'ani yote kutoka mdomoni kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika anawaambia, anaagiza kwamba man arada an yaqra alquran kama unzil falyaqra biqiraati ibn Ummi Abd, anaitaka kuisoma Qur'ani inavyo kama ilivyoteremshwa na Jibril alayhi salam, basi na asome kwa kisomo cha nani? Cha huyu Abdullah ibn Mas'ud. Huyu Abdullah ibn Mas'ud ndiye yule ambaye alifika mahali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia iqra alayya alquran, nisomee Qur'an. Abdullah ibn Mas'ud akaona jambo si la kawaida. Aqra wa alayka wa alayka unzila, mimi ndio nikusomea Qur'an wakati umeteremshwa wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda mimi nisikie kutoka kwa mtu mwingine. Akamsomea mpaka pale fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahid, akamwambia hasbuk. Huyu Abdullah Mas'ud anatuelezea namna ulivyokuwa uteuzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasemaje Abdullah ibn Mas'ud? Anatuambia Abdullah ibn Mas'ud kwa sanadi sahihi kwamba inna Allaha nadhara ila qulubi al-ibad faraa qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atyabul qulub. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala aliangalia nyoyo za waja, Aliziangalia nyoyo za waja. Tunajua kwamba ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala haangalii kofia zetu, haangalii kanzu zetu, haangalii rangi zetu. Dala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nini? Nyoyo zetu. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Hapo ndio mahali anapoangalia. Sasa Abdullah ibn Mas'ud anatuambia kwamba inna Allaha nadhara ila qulubi al-ibad faraa qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atyabul qulub. Aliangalia nyoyo, alipoziangalia nyoyo za waja wote akaona moyo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo moyo uliokuwa mzuri kuliko moyo mwingine yote. Fakhtarahu linafsihi, akajiteulia yeye mwenyewe. Fabaathahu rasula, akamfanya kwamba ni nani? Ni rasuli. Anatuambia Abdullah ibn Mas'ud, thumma nadhara ila qulubi al-ibad baada qalbi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, baada qalbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faraa qulub ashabihi atyabul qulub fajalahum wuzaraa linabiyihi yujahiduna ma'ahum. Halafu akaangalia nyoyo baada ya moyo wa nani? Wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona nyoyo za masahaba wake. Ndugu zangu, usahaba ni uteule. Usahaba, masahaba ni wateule. Masahaba wale masahaba, tunapozungumzia masahaba ni nani? Ni wateule wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maneno haya Abdullah ibn Mas'ud, ambayo maneno haya ukiangalia yalivyo hayaishii tu kwamba ni nini, ni mauqufu kwa sahabi, ni mauqufu, lakini yana sura ya nini? Ya rafu, kwa sababu si mambo ambayo anaweza akajitahidi Abdullah ibn Mas'ud. Bila shaka amepata mafunzo haya kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasahaba kama anavyoiarif Ibn Hajar al-Asqalani na wengineo wakisema kwamba sahaba as-sahabi man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-iman. Huyu ndio nani? Sahaba. Sahaba ni nani? Yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amemwamini na akafa akiwa ni nini? Akawa ni muumini. Kama hukukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata ukimwamini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ni sahaba. Huyu ni uteuzi. Na ndio maana unakuta kwamba An-Najashi radhiallahu anhu, lakini ni sahaba, si sahaba, ingawa amemwamini Mtume, akafa zama za Mtume na akasaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwa sahaba. Hakuwa nani? Hazijakaa sawa. Zikikaa sawa nyoyo za umma huu, umma huu utapata nashati na utapata nguvu. Tuzitengeneze nyoyo zetu ili nyoyo zetu ziwe zilizokuwa nyoyo zilizokuwa bora, tupate tunachostahili kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo la kwanza ambalo tunapaswa kufanya nini? Kuliangalia. Ndio maana tunamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote alikuwa ni mtu mwenye moyo safi, alikuwa na akhlaq ambazo zimetukuzwa, mtukufu. Akhlaq zake hazikuwa ni akhlaq ovyo ovyo. Leo unaweza kukuta leo mtu, alhamdulillah, tunajitahidi kutengeneza vizuri akida yetu iwe safi, tunajitahidi ibada zetu ziwe nini? Ziwe safi, lakini kwenye maeneo ambayo tumefeli ni eneo la akhlaq na muamalat. Tunafeli mno. Tunafeli mno. Unaweza ukanikuta mimi ni shekhe, ni imamu, shekhe hapa tangaza doktor, lakini ukija ukiangalia maisha ninayoishi, akhlaqi ndizokuwa nazo si akhlaqi zinazofanana kwamba mimi ni mwanafunzi au ni mfuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili haliwezi kutufanya sisi tufike tunapostahili kufika, mpaka zifike mahala ambapo nyoyo zetu zimekuwa ni safi. Nyoyo tutakapoziweka kwamba ni safi, tutakapofikia hatua hiyo, basi tutaona kwamba kila zuri linafanya nini? Linatoka kwetu, kwa sababu moyo ndio unaozalisha yale yanayotendwa na viungo vyetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh hapa alitusomea aya ya Allah subhanahu wa ta'ala alipomsifia mtume wake kwamba laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amefanya mtume awe ni katika wanadamu. Na katika Maki anasoma laqad ja'akum rasulun min anfasikum, min anfasikum.
Aso min anfusikum. Min anfusikum ni kutokana na nyinyi, lakini min anfasikum ay nafis sallallahu alaihi wasallam. Laqad jaakum rasulun min anfasikum, kwa ile kwamba ni atyabul qulub sallallahu alaihi wasallam, ni mbora wenu mwenye thamani kuliko mwingine yote bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafis min anfasikum, azizu alayhi ma anittum harisu alaykum bilmu'minina raufur rahim. Anasoma mmoja wa tabia anasema kwamba sifa hizi kukusanya rauf rahim ambazo asili yake ni sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Hajakusanyiwa nabii wala rasulu kabla ya nani? Ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya sifa anazosema rauf, upole, rahim nini? Mrehemevu, mwenye huruma sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunatakikana kwamba sisi tuende huko, tufike huko, tujisukume kuelekea kwenye hizi sifa, kwenye hizi sifa ambazo anapaswa kwamba kila muumini si tu tumuigize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, ni lazima itikadi zetu ziambatane na itikadi ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama haikufanana hatujaongoka. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Iwapo kwamba wataamini kama mlivyokuwa na imani nyinyi Muhammad na masahaba zako, watakuwa wameongoka. Zikiwa tofauti yake hakuna uongofu. Na ibada kama alivyokituambia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli. Lazima tumgeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu na hija na ibada zenu nyingine, jifunzeni kutoka kwangu mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam afika mahala mpaka anasali juu ya mimbar, watu wamuone namna anavyosali. Tunajitahidi huko, lakini kwenye eneo hili la akhlaq bado tuko nyuma sana. Kuna haja leo hii hutuba zetu, mawaidha yetu, Sheikh wangu, wapenzi wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuhimize masuala ya akhlaq za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhlaq za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh, unapiga sana barzanji. Mimi nichukue nusu beti ya barzanji. Sawa Sheikh, unaniruhusu? Pale nitakapojikwaa utanikumbusha. Anasema mwenye barzanji, wakana sallallahu alayhi wasallam shadid alhaya والتواضع يخسف نعله ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله في سيرة سرية صلى الله عليه وسلم. Sheikh Dhomo unaniangusha Sheikh wangu. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع يخسف ناله ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله في سيرة سرية صلى الله عليه وسلم. Nachokitaka mashekhe wangu, nachokitaka mimi sipo kwenye huko kwamba tusome maulidi tusisome, si hilo halipo kwangu mimi sasa hivi. Nachokitaka wewe ambaye unasema tusisome maulidi, wewe unasema kwamba tusome maulidi, ninachokitaka ni kwamba tutoke huko tuingie kwamba unasema tusisome maulidi, jipambe na akhlaq za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe unasema kwamba tusome maulidi, usipige makofi ya atirillah halafu ukaenda kinyume na akhlaq za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ndilo muhimu. Wakana sallallahu alaihi wasallam shadid alhaya, alikuwa na haya kupindukia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya zake zilikuwa ni za kupindukia. Khuluq hii, akhlaq ya haya. Leo hii jamii leo hii inavamia maovu kwa kukosa haya. Haya. Na maadui ameshagundua siri ya haya kwamba haya ikiondoka mtu anaweza akafanya lengine lolote lile, ikiondoka haya. Na ndio maana bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno ambayo aliyachukua kutoka kwa manabii wengine, inasemaje maneno haya? Idha lam tastah fasna ma shita, ukikosa haya utafanya lolote. Leo hii, zamani ilikuwa kwamba wanaume hawana haya, leo hii hata wanawake hawana haya, bali pengine imefikia wakati ambapo wanawake hawana haya zaidi kuliko hata wanaume. Leo imekuwa ni jambo la kawaida Anafika mahala bali anarekodi na kutupa kwenye YouTube na kwenye Instagram. Na unaweza ukaja ukakuta mwingine ana jina linalofanana na jina ya Kiislamu. Sasa maulidi tunaosoma tusisome tuzipige vita akhlaki chafu, turudishe maisha akhlaki ya haya irudi katika jamii. Na wale tunaosoma maulidi tusiseme tu wakana shadida alhaya tukasema atirillah halafu tukamalizia hapo, au tukaanza ndani ya maulidi yenyewe kuonesha kwamba sisi hatuna haya. Shekhe wangu, nitakuelekeza sana kidole shekhe wangu, wala usiumie shekhe wangu, na mapenzi yangu kwako shekhe wangu. Leo hii tunasoma maulidi, lakini unafika mahali mashallah shekhe ametusomea nashidi, lakini unakuja kukuta kwamba nashidi inayosomwa mbele ya maulidi na wakati mwingine mbele ya mashekhe, namna inavyocheza unakosa kabisa kwamba haifanani kabisa wakana shadid alhaya, haifanani. Walhaya la yati. Hii mwingiliano kati ya nani, ya mke na mume, hakuna ndani ya familia. Hiyo ni familia, lakini fike mahala hapo. Na hili ndio msingi ule, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam bilmu'minina raufu rahim, na sifa ya nini? Rahma. Na Allah subhanahu wa ta'ala akisema fabima rahmatin min Allah linta lahum, walikuwa laini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma dakhala rifq fi shay'in illa zana, jambo lolote linapoingiliwa na upole hupambika. Wa ma dakhala shidda fi shay'in illa shana, na ususuavu ukiingia kwenye jambo lolote lile, ugumu ukiingia lolote lile utaliharibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rahim, na sikuwa kwamba alikuwa mtume tu, na masahaba hivyo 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 wakawa hivyo. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum, wanahurumiana. Leo kuhurumiana kumefanya nini? Kumemalizika, hakupo kati ya nini. Leo unaweza ukamkuta kwamba Muislamu anaweza akawa na huruma kwa asiyekuwa Muislamu, lakini Waislamu kwa Waislamu leo hii ni kupigana vita. Ile ruhamaa bainahum imefanya nini? Imekosekana. Tumeelezwa hapa leo hii ndugu zangu, tunaelezwa hapa mfano, kuna ndugu zetu wengine miaka miwili, mitatu, minne, mitano, sita, saba, nane wapo magerezani, wapo magerezani, hawajijui wenyewe kwamba ni wakosa au hana makosa, ni wakosa au hana nini au hana, hawajijui kwa sababu inachoamua ambacho chombo tumekipa mamlaka katika nchi yetu kwamba kituamulie nini ni mahakama. Lakini miaka yote hiyo inapita inapita inapita, lakini mtu kinacho kama kitafanyika, anachukuliwa, anapelekwa, anarejeshwa, anachukuliwa, anapelekwa, anarejeshwa. Inafika mahala ambapo hata tumesahau kwamba kuna ndugu zetu wana hali za namna kama hiyo. Ndugu zangu, angalia leo hii mtu anapoambiwa kwamba kuna ndugu yake baba mmoja yuko polisi, siku moja tu, ni maeneo mangapi ambayo ataingia ili kuhakikisha ndugu yake anafanya nini? Anatoka. Sasa angalia mtu ambaye anafika mahala anapita miaka, mwingine kama nilizungumza, anafiwa na mtoto, anafiwa na mama, anafiwa na mjomba, anafiwa, mwingine anakufa yeye mwenyewe huko, anakufa mtu yuko ndani ya gereza, hajijui kama ni mkosa au si mkosa. Ni hali za namna gani hizi? Hali za namna gani hizi tulizokuwa nazo? Je, tunaonesha kwamba sisi tunawahurumia hawa ndugu zetu? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yurham man la yarham, asiyehurumia hahufanyi nini? Hahurumii. Na akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, irhamu man fil ard yarhamukum man fis samaa, waoneeni huruma waliopo ulimwenguni, Allah atawahurumieni. Kukosekana huruma kati ya waumini, kati ya waumini. Na bahati mbaya, nakumbuka